Na mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV? Matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulisha matukio tofauti tofauti punde tunapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ni kawaida na ni jukumu letu kukuletea karibu kila aina ya matukio ya burudani, na leo tupo katika ulimwengu wa burudani zaidi. Jambo la msingi ni kuambatana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho mwa hii video, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Pia Instagram na Facebook page yetu zote tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho naweza nikasema kimejitokeza ndani ya wiki hii katika ulimwengu wa burudani ni juu ya ile familia iliyohisiwa ama iliyosemekana kwamba inayumba, haina nguvu, inatetereka na kuwezekana ikavunjika vile vile. Ni kwamba familia imerudi kwa nguvu, kwa kasi na umoja wa hali ya juu, tofauti na matarajio ya watu wengi sana. Kulikuwa na stori nyingi mno kuhusiana na kuvunjika, kusambaratika na kukosekana kwa amani ndani ya Konde Music Worldwide, lakini nowadays wamekuja kuprove kwamba hivyo sivyo. Jembe ni Jembe, bosi wa Konde Music Worldwide ambaye nadhani Konde Gang FC wengi wanaomba sana awe ni authorized manager, yani kwamba badala ya kuwa na Chopa TZ peke yake, basi wawe na Jembe ni Jembe pia kwenye timu yao. Maombi ya Konde Music Worldwide fans wengi sana wanaomba hicho kitu. Sasa ameamua atoe kauli bwana, na hii inatokana baada ya show ambayo alifanya weekend hii Harmonize pale Embu nchini Kenya kuonekana kuwa na mafanikio makubwa sana na kuwa ni sold out show, kwamba tickets zote ziliuzwa na kuisha mapema kabisa. Ilifikia hatua mpaka wengine wakakosa nafasi, wakakosa ule muda, wakakosa uwezo wa kuhudhuria show hiyo. Ni tamasha ambalo lilifanyika katika kiwango kikubwa cha mafanikio. Harmonize nilikuletea moja story kama ulikuwa umefuatilia, aliomba radhi kwa wale ambao walikosa tickets, lakini pia aliwashukuru wale waliokuwa wamejitokeza. Sasa Jembe ni Jembe na yeye kama boss wa hiyo gang aliandika hivi. Kwanza alishare kipande cha video ambayo inaonyesha show ilivyokuwa imefanikiwa kwa kiwango kikubwa, alafu akaandika sold out show, akaweka alama ya Kenya, I mean akaweka alama ya moto na bendera ya Kenya, alafu akasema thank you Embu Kenya for the greatest love of all. Sorry for those who could not make it inside. We shall definitely come back again. Next, Juba. Akamtagi Harmonize, akamtagi Chopa, afu akatagi Konde Gang yenyewe. Hii kwa lugha adhimu ya Kiswahili alichokiandika hapa anamaanisha kwamba hii ilikuwa ni onesho, tamasha ambalo lilimaliza tiketi zote. Asanteni sana Embu Kenya kwa upendo wenu mkuu ninyi wote. Pia samahani na poleni kwa wale wote ambao hawakufanikiwa kuingia ndani. Kiuhalisia tutarudi tena hapa Kenya. Kituo kinachofuata ama tamasha linalofuata litakuwa ni Juba. So hii ilikuja kuleta amsha amsha tofauti, comments tofauti tofauti, lakini pia reaction tofauti tofauti kwa watu tofauti tofauti, ikionyesha dhahiri kwamba kumbe kweli Jembe ni Jembe amerudi rasmi Konde Gang, na wale waliokuwa wanazungumza ama walikuwa na hisia kwamba wanaweza wakapishana na Harmonize, na kwenye maneno mengi, kwa sababu wengi wanamuita ni ndiye mfuga mbwa, Harmonize ni mbwa wake, all the time yuko chini yake. Nadhani hapa sasa mnaweza kupata kitu cha kujifunza. Baadaye kupitia Insta story ya Harmonize ikamuonyesha Chopa, ikamuonyesha Jembe ni Jembe na yeye mwenyewe akizungumza kwamba ilikuwa ni ndoto yetu wote kuwa first class team nzima pamoja na DJ7 Worldwide ambaye ndiye official DJ wa Harmonize. Baada ya kushare hiyo video akaandika my brothers love, akasema we dreamed day one day we dreamed day one about this, it's 5 years now we fly business all team. Kiingereza kidogo tunafahamu ndugu yetu katika uandikaji, lakini alichokuwa anajaribu kumaanisha kwamba hawa ni kaka zangu, tuliota siku moja na tulitamani kwamba angalau watu wote katika timu yetu tusafiri katika daraja la kibiashara, daraja la juu kabisa kwenye ndege. Na kweli hapa inamuonyesha Jablant, Inamuonyesha Chopa TZ, lakini pia inamuonyesha Jembe ni Jembe na DJ7 Worldwide, akiwemo Mudi Mnyama ambaye pia ndiye mlinzi wake mkuu, anamuita Nyundo. So hii inaonyesha ni kwa namna gani familia imerudi pamoja tena kwa nguvu kubwa, huku Jembe ni Jembe akiahidi kwamba atamrejesha tena Harmonize nchini Kenya. Nyuma hapo nilikujulisha kwamba kwa Kenya Harmonize ni kama nyumbani, lakini pia msanii yeyote wa Tanzania ambaye anafanya vizuri ni lazima nchi hizi mbili, kwa sababu zinafanana vitu vingi sana. Kwanza ni nchi mbili ambazo umbea zinaupenda vizuri sana, so wanashare vitu vingi sana, lakini pia ni nchi ambazo Instagram ina nafasi kubwa sana kuliko mitandao mingine, lakini pia ni nchi ambazo hata kwenye upande wa muziki ni kama wanafukuzana hivi tangu miaka ya nyuma, wamekuwa wakikimbizana taratibu, wamekuwa wakikimbizana huku na huku, kila mmoja akionyesha uwezo wake kwa nafasi yake mwenyewe. So ni kitu ambacho kiuhalisia kila mmoja anajivunia mwenzie, na ndio maana Harmonize akiwa Kenya inakuwa ni kama nyumbani. Na pia wasanii baadhi wa Kenya tumeshuhudia Otile Brown akija Tanzania naye anasemaga na anajiona yuko nyumbani kabisa, na ndio maana kipindi ambacho kidogo Harmonize alipopishana na Eric Omondi kule Kenya, Wakenya wengi pia walikuwa upande wa Harmonize na wengine wa Eric Omondi, wakitamani ama wakiwasihi wawili hawa kumeka peace, kwa sababu tayari wote ni familia moja. Na ukiangalia hata historically, Tanzania na Kenya, Uganda ni watu ambao wanashirikiana katika vitu vingi sana, wana historia ya pamoja hawa watu, ni watu ambao wana hadithi moja. Kwa hiyo umoja na undugu hauwezi kukwepeka hata kwa namna yoyote ile. Amesema kuna kituo kinachofuata. Je, tunatarajia show gani kwa Harmonize? Ni hiyo ambayo Jembe ni Jembe ameiandika hapo, lakini sambamba na hilo bado Jembe ni Jembe anakuja kututhibitishia na kutudhihirishia kwamba kuna ile tour nyingine tena kwa mwaka mwingine huu baada ya mwaka 2022 wote kuisha, 2023 Harmonize anarudi tena Marekani. Ameannounce ile tour yake ya United States of America kwamba muda wowote inaweza ikaanza na mwezi tayari umeshatajwa. Tunafahamu show za kule bwana, wamejifunza vingi, wamejifunza mengi. Nadhani this time hawawezi wakaenda bila timing, kwa sababu kuna siku ambazo naambiwa clubs za Marekani huwezi ukakuta watu baa, ni siku maalum, lakini pia kipindi ambacho walienda walikuwa ni cha COVID ambacho kidogo walikuwa na changamoto kipindi cha nyuma. So kipindi hiki ambacho anaenda, naamini inaweza ikawa ni timing nzuri na maandalizi yanaweza kawa makubwa zaidi. Kitu kingine ambacho kidogo kinaweza kawa kinampa kiburi Bwana Harmonize ni kwamba katika show zake nowadays amekuwa akiimba live yote, yani mwanzo mwisho huwa anafanya coverage ya live, na tunajua nchi zilizoendelea wanapenda na wanafurahia zaidi kusikia mziki msanii akiuimba live kuliko kumpigia playback. Mtu anaona ni bora akae zake YouTube, akae Spotify, akae Deezer, akae Audiomack asikilize, kwa sababu ni kile kile. Sasa kuna haja gani ya yeye kutoka na kupoteza muda wake kwenda kukushuhudia wewe na unashindwa kumpa kitu ambacho ni pure kutoka kwako? Nini maoni yako? Acha comment yako hapo. Hatua TV with you everywhere.